Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwangu inshallah. Naagiza dawa nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali. Pia tunasoma visomo kila aina ya tiba kisheria. Inshallah ndugu yangu, usikose pete zangu za ajabu sana, usikose kupata viumbe inshallah wa kila sekta na kazi zake, pesa, madini, cheo, elimu, nguvu, nini, kila aina kiumbe, ulinzi na kadhalika. Mwenyezi Mungu kaumba viumbe wengi inshallah, kuna kila kiumbe kamgawia sekta yake maalum, sio kila kiumbe anaingia popote, hapana. Sasa ni kuna utaalamu na elimu ili uyapate hayo na uyajue jinsi ya kuyaendea na kila kitu upate kama inavyostahili inshallah. Sasa ndugu yangu, usikose kupata mafuta yangu ya An-Nur, natengeneza mwenyewe hapa hapa ofisini kwangu. Ndugu yangu, tuwe makini sana, tuwe makini sana inshallah. Kuna matapeli, kwani ni wengi wengi wanajigeuza kupitia vitu tunavyovitoa ambavyo ni haki, wenyewe wanafanya ambavyo ni batili. Sasa tuwe makini sana ndugu yangu, tujiepushe na mihemuko inshallah. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala ujanja ujanja. Huwezi kutibu mtu kwa dawa za kununua, huwezi kupatisha mtu kitu bila kupima kujua tatizo lake na athari yake. Kupima kitaalamu kwa elimu, sio kweli mradi tu unajifanyia. Inshallah huwezi kupata faida, huwezi kupata unachokihitaji, utahangaika, utateseka, utaugua na usife maskini. Ukifa maskini umetaka mwenyewe. Mwenyezi Mungu hajamuumba mtu aje ateseke ima aje aishi vibaya, ni mitihani, lakini ina nusura yake inshallah. Leo nakupa njia ya mvuto. Hii ni njia ambayo ukiifanya kisheria, pima kwanza, jiridhishe huna vikwazo, kisha andaa vitu vifuatavyo. Chukua jani lililoanguka kutoka juu la kimbunga, ila lidakie juu. Jani hili ulidake likiwa bado liko juu, unanuia. Kwa maana kile unachokichukua kwenye njia hii, nuia, ndio tiba inavyotaka. Sema jani umeletwa, umevutwa, ulipotoka sijui, na mimi nataka watu waje kama jani ulivyovutwa. Lichukua hilo jani, chukua athari za harusini, mfano wali baada ya watu kula, ama mfupa wa harusini, baada pale watu wengi vurugu vurugu, kuchukua mchele, nuia vile vile. Nyinyi mmekuja hapa, mmeitwa, wengine hamkuitwa. Nimeandaa kwenye kitu changu, biashara yangu, watu waje kama jinsi watu walivyokuja hapa harusini. Nuia tu inshallah. Sheikh Igwee nakupa vitu ambavyo huwezi kupata popote pale inshallah. Baada ya hapo, chukua jani la mti ambalo limeanguka lenyewe ukaliona, isipokuwa tu bado liko juu na lenyewe lidake, nuia vile vile inshallah. Chukua mwami wa siafu na yeye msage kwa nia. Chukua kiazi cha mlangamia kisage kwa nia, vyote viwe original inshallah. Chukua mchanga wa sokoni, soko liwe kubwa, chukua pia kwa nia. Pia chukua mchanga wa hospitalini, chukua pia kwa nia. Chukua mchanga wa polisi, pia chukua kwa nia. Yani vitu vyote hivi viwe vile vile vikubwa, sio vile vitu vidogo vidogo, vichukue kwa nia. Kisha chukua mti wa chicha la ndege, kuna ndege anaitwa fundi chuma. Sasa kiota chake ama chicha lake ukikosa, insha Allah uchukua kuna miti ile ambayo ndege wanapenda kuwa wengi, wana machicha yao yako mengi. Sasa chukua ule mti na kachicha kake ambako limening'inia kwa nia insha Allah. Kisha vitu hivi uvitwange pamoja vyote kwa wakati mmoja, vitwange upate unga ambao laini insha Allah. Chukua nyuki wa asali wadogo, asali ya nyuki wadogo, chukua asali iwe original, weka dawa yako hii kwa nia. Chukua dawa yako, weka, funga vizuri kwenye chupa lako zuri, kama ni kubwa, kazike njia panda kwa siku 3. Zika kwa nia, sema wewe ni njia panda watu kubwa, zika njia panda kubwa ambao watu wanapishana. Sema nataka kwenye biashara yangu watu wapishane hivi hivi, wafike wasisite, wafike watu kwako, waje mbali, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nuia, zika pale, weka na udi, shomba washa udi, sababu utalizika usiku. Sasa baada ya hapo, siku ya tatu matumizi sasa utakuwa unachoma kwenye biashara. Choma kwa nia vile vile ya mkusanyiko wa vitu vyote kwa kuvuta inshallah. Kila asubuhi unapofungua choma. Kama ni biashara ya kutembea nayo chanja. Pia kama ni ya kuweka mfukoni, shona kazima, weka mfukoni. Ima weka kwenye kachupa, funga juu. Ima funga kwenye kazima, weka juu. Sharti la kufunga juu huwa unawasha na udi kila siku, udi moja. Ndugu yangu, hii ni mvuto mkubwa sana inshallah. Ni Sheikh Igwee, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania. Usikosi kupata, nitakuja kukupa somo la majani ya kimbunga ya juu. Nitakuja kukupa somo la majani lile lililoanguka kwenye mti ukaliona, Na maji yale ya njiwa anayokunywa kwa kutibu kizunguzungu. Inshallah tutakuja kukupa somo lijalo inshallah. Ni Sheikh Igwee.